Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kushindwa kwenye vita ya kuwania kuchukua taji la ligi kuu ya Tanzania Bara NBC na watani wao Young Africans baada ya kumchapa Azam FC goli 3-0, sasa wamehamishia vita ya mfungaji bora kwa upande wa Azam FC kwenye mchezaji Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah ambaye analingana magoli na Stephen Aziz Ki wa Young Africans. Aziz Ki akimzidi kwa asisti, wote wakiwa wamefunga magoli 15. Asisti za Faisal ni 7 kwa Aziz Ki ni 8. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema baada ya kufanikiwa kumnyoa Azam FC, sasa tunahamia kwenye vita ya mfungaji bora. Tunasimama na Feitoto, tunataka Zanzibar Finest achukue Golden Boot na sio Stephen Aziz Ki. Wilson Oluma akamjibu ya kwamba huu ni msimamo wa Simba Sports for our evil and well owned Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ndiyo maana jemedali akamwambia, ndio maana wakikufunga wanakunanga sana makonde wewe, huku umefikaje? Zanzibar Finest ni mchezaji wa Azam FC, wewe upo Simba Sports Club, vinahusiana nini? Unataka vita na wananchi, unataka vita na Stephen Aziz Ki. Wananchi, mmemsikia afisa habari wa Simba anataka kiatu kiondoke na kielekee Chamazi kwa Faisal Salum Abdallah. Mko tayari wananchi? Hilo ni swali gumu ambalo hawatakubali. Kumbuka msimu uliopita ulihakikisha wanapambana kumpatia Fiston Kalala Mayele kiatu hicho na kafanikiwa kuchukua na Saido Ntibazonkiza. Msimu huu kimeanguka kwa watu wawili, Stephen Aziz Ki, Faisal Salum Abdallah. Ni vita ya viungo wafungaji, ni vita ya viungo wanaovaa jezi namba 10 kwa timu zote mbili, lakini Faisal anavaa jezi namba 6 pale Azam FC. Nani atakwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora msimu huu 2024? Je, ni Faisal Salum Abdallah ama ni Stephen Aziz Ki?